Maanisha double chance. Kwa hiyo fuata maelekezo ya kile ninachokisema.
Kesho nitakupa. Utaichapa kweli sasa.
Ngosha ule nalasi, ngosha owiza, ngosha ntololoku, nehu, ngandu, yani kiukweli nazunyaga tu.
Kiufupi mjomba, huyu mwanaume ana tabia za kimalaya malaya, mimi amenishinda.
Nishakwambia nini kuhusu kuja hapa nyumbani? Na unajua fika mimi ni mke wa mtu. Hapa nyumbani unafuata nini lakini? Wewe mbona unakuwa uelewi?
Haya, mpamiane kwa misingi ipi? Wewe mke wa mtu umeshaolewa na bwana Dibozi hapa, au mambo ya kupamiana na watu tena yanatokea wapi?
Sikiliza, mimi hapa siwezi kuondoka. Hata kama nitaondoka, naomba tu utambue kwamba game zangu huwa zina matokeo mawili tu. Double chance. Aidha nishinde ama nitoke sare. Wewe mbona mwanangu unanichukulia poa sana? Hizi mambo mimi si nishakuzuia. Mapenzi, uchumba, kisha ndoa.
Ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance.
Tia bwana, tia bwana, tia bwana,
Hizo.
Kama
vipi? Umeelewa tena ulikuja na vipi?
Oye Masela shwari. Fresh. Wana nini Mama Amina kwema? Fresh.
Wanipimie babu hapa. Wachia hiyo.
Ah, kaa chini, nenda wapi? Kaa chini.
Hizo kinatembea kitu sasa, kitu kitembee hicho.
Oya Zuchu, nyanyuka hapo mchumba, nyanyuka hapo nikae. Oh, Masela. Sasa hivi kimya, sioni mtu hata akileta maelekezo hapa nini, mahela nini hamna.
Au vipi? Life ngumu.
Sasa sikilizeni. Wewe hapo. Unanisikia? Wewe hapo kuna mzigo nakupa upeleke sehemu. Faster, wahi kurudisha. Tunaelewana? Tunaelewana?
Oya Masela ni aje?
Kama kawa.
Mshamba katoka hapa huyu.
Ndugu yangu huyo achana naye. Familia.
Oya
Yangu huyo.
Ni aje? Ah, mwanangu mbona haina moshi wala niache wewe.
Oya unasikia?
Oya dogo, nyanyuka nikae, nyanyuka nikae mwanangu.
Wangu huyo.
Katokea wapi huyu? Oya.
Taratibu. Wangu huyo, wewe nini familia babu.
Ah,
Sikilizeni.
Unazingua mwanangu.
Basi, sikilizeni basi. Basi sikilizeni.
Leta moshi mwanangu.
Oya, sikilizeni basi. Oya, hapo mbona unaongea sana, sikilizeni. Wewe kuna mzigo nakupa upeleke sehemu. Utaenda na huyo mchumba. Tumeelewana?
Oya, tunasikiliza nini?
Atembeza nalo.
Oya, tunasikiliza nini? Oya, naombeni tusikilizane. Oya, sikilizaneni basi.
Cheni usenge bosi anaongea basi.
Kuna mzigo wangu hapo umepotea. Sasa aliyeuchukua mzigo naombeni ajitaje mapema kabla sijachukua sheria zingine.
Ah, bosi na
Oya, naombeni tusikilizaneni. Tusikilizaneni. Mzigo umepotea, nimeuacha dakika 15 zilizopita. Huyu mzigo aliochukua ajitaje.
Unapinda bosi.
Oya sikia.
Oya, vipi babu? Oya, vipi?
Afu ikali ya leo. Bosi sikia mwanangu. Mimi kuna mtu na point hapa, najua nani kachukua mzigo.
Yuko wapi?
Piga kwanza kidogo. Position kwanza. Bosi, mimi kuna mtu nimemuona hapa hakika anazebea zebea mazingira haya. Mida fulani nilikuwa nimetula maskani nikaona hapana, ngoja nifike kilingeni kwanza.
Ah, sasa sikilizaneni. Kabla huyo mtu hajatajwa, naombeni ajitaje mwenyewe. Mzigo ni wa milioni 1 unaopotea.
Oya sikieni, oya bosi sikia basi.
Wanaongea nini huyo wanangu wae?
Bosi.
Ngoja, mnaulizia mzigo kwa maana mji biashara tunazozifanya mpaka mnaulizia mzigo gani?
Sasa bosi.
Bosi, ndio sishakwambia mimi namjua mwanangu oya, au nitimue mimi niondoke zangu bana. Unaleta zeshen kitu gani? Oya mshikaji. Sogea mbele, sogea mbele. Oya mwanangu, chini.
Wote kimya. Wewe mzigo uko wapi?
Kwa bosi. Mimi sijachukua bosi wa bosi.
Umechukua wewe, toa mzigo wewe.
Hapana mada bosi.
Au wewe umechukua?
Sio hivyo.
Ah, kelele unasikia? Katika wote hawa. Wewe ndio nakuamini peke yako.
Kweli bosi.
Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, aliochukua mzigo aulete.
Au sio?
Nakuamini.
Limeisha hilo bosi.
Bosi umezingua bosi, bosi umezingua mambo gani haya bosi sasa? Oya bosi mimi haya umezingua bwana.
Majukumu yako ya kazi nenda. Kwa majukumu yako ya kazi.
Ah bosi unazingua kitu gani bosi sasa?
Wewe
Ah bosi unazingua.
njoo tuondoke. Au fuatilia.
Kwani amekufa kweli?
Toeni uchafu hapa.
Simama nikuulize kitu. Habari?
Oya ni aje kausha basi.
Sikia samani, mimi ni mgeni hapa, haya mazingira ni mgeni. Ila kuna bwana mmoja namuulizia mtaa huu. Unaweza ukanisaidia labda?
Bwana?
Ni jamaa tu fulani hivi.
Namjua bwana we.
Sio kwa ubaya sister. Unaweza pia, si unajua tunaweza ukachukulia ile sijui na nia mbaya. Sina nia mbaya. Ni kwa wema tu, kama unaweza ukanisaidia na kuomba jamaa. Sio kwa nia mbaya, lakini nakuomba, hebu kama unamfahamu unaweza ukanisaidia. Anaitwa Chambua. Nadhani sio jina geni mtaa huu.
Chambua?
Chambua ni bwana fulani hivi mweusi mweusi hivi.
Chambua?
Chambua.
Chambua, Chambua, Chambua.
Ni bwana fulani hivi mweusi mweusi hivi.
Chambua, Chambua. Chambua, Chambua, mbona mimi sijawahi kumuona? Hii mitaa sijawahi kusikia kiumba anaitwa Chambua. Chambua, Chambua, Chambua simfahamu. Alafu una mishegani naye huyo kwanza Chambua.
Huyo kuna biashara nilimcheki akaniambia nikifika mitaa hii nikiulizia tu, maana mimi ni mgeni nimeingia hapa.
Oya sikia, wewe acha kuleta zesheni hapa. Hiyo biashara gani mimi mwenyewe siwezi, kwani mimi siwezi kufanya biashara? Unanionaje? Unanichukuliaje? Yani mimi siwezi kufanya biashara hii.
Hamna sister, ni biashara yetu tu wawili, sio kwa ubaya lakini.
Biashara yenu wawili.
Nisaidie basi. Nakuomba.
Huyo Chambua wa kike wa kiume?
Ni wa kiume, wa kiume. Ni mweusi tu fulani hivi.
Sasa kama wewe Chambua wa kiume, wewe mwenyewe wa kiume, mnafanya biashara wawili, biashara gani ambayo mimi siwezi kujua?
Sister, ni mambo tu ya biashara.
Oya sikia, mimi oya sikia, hebu kausha basi.
Nakuomba basi. Nitakupa hata ya usumbufu basi.
Usumbufu, hebu tuone ya usumbufu.
Ipo hapa ya usumbufu, nitakupatia usumbufu.
Ukileta ya usumbufu mwanangu hapo naweza nikaya nini.
Usiniangushe sasa.
Sasa sikia. Pita mitaa fulani hapa, unaona hiyo chocho, unamwona huyo maza huyo pale.
Pale nilipoingilia pale.
Naona kule ulikotokea kule.
Eh, kwa pale hivi.
Sasa ulikotokea pale, si uko unaenda hivi?
Kwa
Sasa huko usielekee huko mwanangu, huko unapotea. Pita hivi, pandisha ulikotokea. Sawa? Kuna nyumba fulani, si ulipita chocho gani wewe?
Niliingilia
shamba tu hapa mjini. Uliingilia wapi? Pale.
Pale hivi unamwona yule aliposimama yule dada aliniambia sijui nishuke shuke chini.
Okay, sasa sikia sasa usinielezee sana wakati mimi ndo nakuelezea. Ulikotokea hivi, sawa? Pandisha pale. Utakutana na nyumba moja ina rangi fulani hivi na bati la msauzi. Kata kulia, ukikata kulia nenda kushoto, ukienda kushoto utakutana pale na mama moja anauzauza vimaembe pale na vimkaa mkaa pembeni. Pandisha tena kulia.
Sasa sister,
Ukienda kulia unaenda tena kushoto, sikia sina kuelewesha. Oya wewe vipi?
Sister, hapo tu
Wewe mjanja mjini, oya basi mtafute saa mwenyewe. Mimi nakuelezea na
Ah, umesema nikiingia hivi kuna mama genge la nini hapo?
Na ukienda kushoto unarudi kulia. Ukienda kulia unarudi kushoto. Pale pale kushoto kuna nyumba moja utaiona pale.
Basi poa, ngoja nitafika hapo sasa.
Sio pale kwenye hiyo nyumba sasa unakata tena kulia.